Ilipokuwa siku moja wameswali, kisha Mtume akawauliza, man ra'a minkum al-layla ru'ya? Sahaba wakasema hakuna mtu katika sisi leo ameota ndoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ikiwa nyinyi hamkuota ndoto, mimi nimeoteshwa ndoto jana usiku. Ndoto yenyewe ni kwamba raaitu rajulain, niliona watu katika sura za watu wawili walinijia, fa akhadha biyadayya, wakanishika mkono, wakanipeleka katika ardhi ambayo ilikuwa ni ya tahara, ila ardhi muqaddasa, katika ardhi ambayo ni tahara tukufu, au kwa ile riwaya ya maarifa ila al-ardhi al-muqaddasa itakuwa ile ardhi Sham, Palestina. Wakawa wanampeleka kule. Katika ile safari yake wanampeleka ardhi al-muqaddasa, akaeleza sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama, nikamwona kuna jamaa mmoja alikuwa amekaa na kuna mmoja mwingine amesimama karibu yake. Na yule aliyekuwa amesimama alikuwa ameshika katika mkono wake kalubun min hadid, alikuwa ameshika chuma ambacho pale mwishowe chuma kimepeta. Wale ambao nafikiri wanajua pengine wanaita labda hook au sickle, sijui kwa Kiswahili inaitwaje. Nafikiri ukienda kule butchery utaona kuna zile nyama hutundikwa katika ile chuma ambayo pale mbele inashika ile nyama. Mtume alayhi salatu wasalam anaangalia tukio hili. Sasa yule aliyekuwa amesimama ameitia ile chuma katika kona au mwisho wa mdomo wake hapa, ameitia ndani. Sasa ameivuta namna hii, anampasua ule mdomo mpaka amefika mwisho wa sura yake, kichwa chake huko nyuma. Ule mdomo, ile chuma pale palipopeta, ameitia katika ncha ya mdomo, anampasua ule mdomo mpaka anamvuta mwisho wa mdomo. Kimaliza anatoa lile chuma, anatia katika mdomo wake upande huu wa pili, vile vile anautia katika mwisho wa mdomo, anaupasua ule mdomo mpaka mwisho wa kichwa chake. Mtume alayhi salatu wasalam anasema hapo tu baadaye, baada ya muda anaona ule mdomo baada ya muda sehemu moja imeanza kupona, yani inarudi kama ilivyokuwa mwanzo, baada ya yale uchungu na baada ya ile adhabu, kisha inaregeshwa tena kama ilivyokuwa. Alafu yule aliyekuwa amesimama anatumbukiza tena lile chuma, anatia katika mdomo, anamrarua tena, anamaliza, anaweka tena upande wa pili, namna hiyo inaendelea hiyo kazi hivyo. Mtume alayhi salatu wasalam kwa ile fadhaa akawauliza wale watu wawili waliokuwa wamemshika, mambo gani tena haya, hii nini, huyu nani, amefanyaje? Wale jamaa wawili wakamwambia intaliq, twende wewe, twende. Tukasema Mtume alayhi salatu wasalam, fantalaqna, tukaelekea na msafara wetu, hatta idha ataina ala rajulin, hapo mbele ya safari tukamkuta mtu mwingine amelala chini juu ya, amelala kwa mgongo wake chini, na mwingine amesimama juu yake, katika mkono wake ana jiwe, anaponda kichwa chake. Sasa yule anayepondwa kichwa akishampiga lile jiwe, akishampiga nalo lile kichwa, lile jiwe yani hulirusha namna hii paka kwenye kichwa chake. Sasa lile jiwe linapiga kichwa kisha linabingiria. Yule aliyepigwa lile jiwe akapasuliwa kichwa chake, uliona lile jiwe linabingiria, analifuata kwenda kulichukua lile jiwe. Kipande hicho cha kwenda kulichukua lile jiwe na kurudi kumpa yule anayefanya kazi ya kupasua lile kichwa chake, kichwa chake kisharudi kama vile kilivyokuwa mwanzo. Akisharudi vile ilivyokuwa mwanzo, yule amesimama anachukua ile fihr au lile sakhra mkononi mwake, anampasua tena kichwa chake yule aliyelala ala qafa. Lile jiwe linabingiria, analifuata na uso wake na kichwa chake kimepasuliwa, analifuata lile jiwe, analichukua, anamregeshea tena, kichwa kinarudi, anapasuliwa tena, hivyo hivyo inaendelea. Mtume alayhi salatu wasalam kwa ile fadhaa, mawqifi hii ya ajabu, mambo ya kushtua, fasal man hadha, na huyu nani? Qala, wale jamaa wawili wakamwambia Mtume, intaliq, twende. Wakaenda katika safari. Mbele tukaja tukaona shimo ambalo limefanana na tanuri, tanuri la moto lile tunalolijua. Sasa kuna shimo ambalo limefanana na tanuri. Sehemu ya juu la lile tanuri ni nyembamba, dhayiq, yani nyembamba. Wa asfaluhu, na sehemu ya chini ya lile tanuri wasi', ni pana. Tahtahu naran, lile tanuri mle chini pana moto ambao unawaka kwa unavuma na unawaka mkubwa sana kule chini. Ule moto unakuja unapanda unapanda unakwenda juu, irtafa'u, unawapandisha wale walioko ndani katika ule moto, lile tanuri. Ule moto unapanda na wale walio ndani wanapandishwa na ule moto mpaka inakurubia kutoka nje ya lile tanuri. Ule moto unapotulia kidogo unarudi chini, khamadu, na wale jamaa pia walio ndani pia wanarudi chini. Nani walioko ndani? Qala nabii sallallahu alayhi wasallam, wa fiha rijalun wa nisaa'un urah, ndani mna waume na wanawake ambao wako uchi mle ndani ya moto. Qala alayhi salatu wasalam, yas'al ar-rajulain, anawauliza wale jamaa wawili, man hadha, na hawa ni nani?
Qala, wakamwambia intaliq, twende. Wakenda. Yakulu sallallahu alayhi wasallam hatta ataina ala nahrin min damin, tukaja sasa mpaka katika mto wa damu. Katikati ya ule mto wa damu kuna mtu amesimama, na katika pambizoni mwa ule mto pana mtu ambaye mwingine ambaye amesimama, baina yadaihi hijara, amesimama na mbele yake pana mrundo wa mawe. Yule aliyomo katikati ya ule mto wa damu sasa anajaribu kuja hivi kusongea katika pembe na nchi ya mto, nta ya mto ili apate kutoka. Yule aliyoko nje pale ambaye ana zile hijara, kila akitaka kuja hivi kutoka, akikurubia, yule aliye na yale mawe huchukua jiwe moja akampiga nalo mdomoni, akamrudisha kule kule alikotoka, katikati ya ule mto wa damu. Akija tena hivi anajaribu kuja katika ncha au kutoka katika mto wa damu, ramahu biish, ramahu bihajar fi mdomoni, analenga mdomo wake, anampiga mdomo na jiwe. Kila akijaribu kutoka anapigwa na jiwe mdomoni. Faraddahu haythu kana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika kauliza, ma hadha, nani huyu tena? Qala intaliq, wale malaika wakamwambia twende. Sasa kwanza niwaeleze, nianze mwisho wa hadithi, maana mwisho wa hadithi wale watu wawili sasa wakajitambulisha, wakamwambia wa ana Jibril, na mimi ni Jibril, wa hadha Mikail, na huyu ni Mikail. Kwa hivyo wale watu wawili waliokuja katika sura za watu walikuwa ni Jibril wa man wa Mikail. Kwa hivyo haya aliyoyaona ikhwan, kwanza tufahamiane vizuri kwamba hawa wote aliowaona ni watu walioko katika barzakh, na hawa walioko katika barzakh ni waumini waislamu ambao ni usa. Sasa wakaanza kumtafsiria. Nani anamtafsiria? Wale malaika wawili, Jibril na Mikail. Wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Samura, yule ambaye uliyemuona anapasuliwa mdomo wake mpaka unaletwa kule nyuma, yule wa kwanza ambaye umemuona, watu wawili wamesimama, mmoja amesimama amechukua lile chuma koleo ameweka ndani ya mdomo, anararua mdomo wake paka nyuma paka kwenye kisogo, anarudi tena anararua paka kwenye kisogo. Akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ni mtu ambaye kwanza ni mrongo kadhab, ambaye hueleza urongo, urongo ule unabebwa, watu wanachukua ule urongo na huyu ananakulu ule urongo wake, hata tablugha al-afaq, ule urongo wake unanukuliwa mpaka unasambaa, unazagaa katika ardhi, watu wananukulu ule urongo wake. Yule wa pili uliyemuona anayebondwa kichwa, si tunamkumbuka ikhwan, ambaye anabondwa kichwa, wawili wamesimama, arrajul almudtaji ala qafah wa akhar qa'im biyadihi ايش fihr au sakhra, mwingine amesimama amebeba katika mkono wake fihr, jiwe au sakhra, anapiga nalo kichwa. Ile jiwe linabingiria, anakwenda kulichukua, anamregeshea, anampa, anampiga tena. Akamwambia fahadha rajul, huyu ni mtu ambaye allamahu Allahu alquran, Allah subhanahu wa ta'ala amempa Quran, amemfundisha Quran, akaijua, akaihifadhi, akajua ayati za Allah subhanahu wa ta'ala zilizomo ndani ya Quran. Fanama anhu billayl, usiku akalala, hakuswali, hamna qiyamu layl, hakuna kushughulika na ibada, hakuna kitu chochote. Usiku ni kulala, na mchana kadhalika hashughulikii wala haifanyii kazi ile Qurani. Yani Qurani amepewa, Qurani ameihifadhi, lakini amehifadhi ni maneno tu, amehifadhi ni Qurani tu. Watu wasikia watu wahifadhi Qurani, watu wanahifadhi Qurani, na yeye akahifadhi Qurani. Sasa huyu mtu aina hii katika barzakh anakuwa katika hali hii aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anabondwa kichwa chake, wa huwa naim au mudtaji ala dhahri ala qafa, kisha anakwenda mwenyewe kulichukua lile jiwe kumpa yule anayebonda lile kichwa chake. Usije ukasema basi mimi kwa ajili hii sihifadhi Qur'ani. La, si maana yake kwamba usihifadhi Qur'an. La, maana yake ni kwamba alladhi yahfadhu al-Qur'an walladhi yata'allama al-Qur'an yanbaghi lahu an yaquma biwajibi al-Qur'an. Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa tunu ya Qur'an. Kuna watu wangapi ambao wametamani kuhifadhi Qur'ani, ma hafidhu al-Qur'an. Sasa wale walioneemeshwa neema hii, ayuha al-ikhwa, yajib alayhim an yaqumu biwajibi hadhihi an-ni'ma. Sababu fi hayati al-barzakh al-amru khatir. Alladhi yanam fi al-layl عن القرآن الكريم. Kwa tusione kwamba masala ya kuhifadhi Qur'ani ni kuhifadhi tu hivi hivi alafu yamemalizika. La ya ikhwan. Masala haya ni hatari. Masala haya ni makubwa mazito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema, lakini wakati huo huo kuna inakuja na masuhulia makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alladhi yahfadhu al-Qur'an ya ikhwan yuhawil yajtahid. Jana tulizungumza masala ya mujahadatu nafs fi salah. Kana katika mujahadatu nafsi salah الانسان يحاول ان يجبر نفسه على صلاه، حاول تصلي حتى ركعتين في جوف الليل، حتى لو ركعتين Bima ataka Allahu min alquran. Na si lazima iwe Qur'ani nzima Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Wewe unahifadhi juzu amma, yakfik an tusalli salata al-layl bi juzu amma. Na wale uliowaona fi tanur, katika tanuri. Wanafanyaje katika tanuri ya ikhwan? Tanuri lile ambalo a'la dayiq wa asfaluhu wasi', alaysa kadhalik? Yatawaqqadu tahtahu naran kullama idha irtafa'at irtafa'u, ule moto unapopanda juu na wao wanapandishwa juu na ule moto. Wa idha khamadat, na unaposhuka chini na kadhalika, na wao wanateremshwa chini, na wahum fiha, wakiwa katika ule moto. Wale malaika wawili wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, haulai, hawa watu ni azuna, ni wazinifu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akasema fiha rijalun wa nisaa'un ura, ndani mna waume na wanawake uchi ndani ya ule moto, wanaadhibiwa wakiwa uchi mle ndani, waume kwa wake pamoja kule ndani. Hao ni wale wazinifu. Na yule uliyemuona wa mwisho wa nne fi nahar, katika mto wa damu. Tunamkumbuka ikhwan, kila anapotaka kutoka rumia bi ish, rumia bihajarin fi upigwa na mawe katika mdomo wake, anarudi pale alipokuwa katikati ya mto wa damu. Qala, wakamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, akil arriba, huyu ni mlaji riba, huyu ni mwenye kula riba, yule mwenye kuamiliana na riba. Sasa anapoingia katika maisha ya barzakh atakuwa hivi ila yaumil qiyam. Na hawa wote malaika walitaja katika hadith kwamba wataendelea kufanywa hivyo ila yaumil qiyam wote. Asallallahu subhanahu wa ta'ala bimani wa fadlihi an yunjina min dhalik wa yu'idhana min adhab al-qabr wa min fitnati al-qabr ya rabbal alamin.